Unaitwa nani?
Aneti.
Mbona unalia? Mama yako yuko
Sijui, naomba msaada wako.
nyumbani? Nakufahamu.
Hapana.
Umekula? Sasa huko porini kama hivi msituni, afu mama hujui aliko, nyumbani hujui, sijui hata nakusaidiaje sasa mimi. Hii mbombo ngafu. Ah, yo. Ndinalyo nene. Manya kuko ndiba ndisafe ndi kiba kangu.
Wewe tena huku wapi huku tena?
Oi. Nipo bwana. Sasa naenda hivi bwana.
Na akaje?
Aka nimekaokota tu hapo mwanangu.
Kwa huku wapi? Naenda wapi?
Nataka nikapeleka hapo kapate chochote kitu mwanangu.
Kamekwambia akajana.
Mwanangu.
Wewe unavyokaangalia unaona kama aka kana kwawe. Mbona kamevaa vizuri kwa sababu ukiangalia kamepaka mafuta safi, kamevaa vizuri viatu. Wewe unakachukua unaenda kukasaidia.
Yani kwa maelezo yake nikimuuliza yani haeleweki, nikimwambia nyumbani wapi mama, yani haelewi.
Umekakuta kanafanyaje? Kanacheza, kanalia au kamelala?
Kalikuwa kanalia, kamekaa kanalia. Maana nimuuliza mama yake sijui kwao, yani ayokaa haelewi. Njaa sijui ndio imemchanganya.
Hiyo ni mbaya kama haelewi hata kwao sasa. Kwa ushauri ungeenda hata nani? Wewe ni rafiki yangu, ungeenda hata kwenye nani, kwenye uongozi wa serikali kabla hiyo misaada mingine, kwa sababu kama umemuokota na kwao wajui, inaweza kawa shida kidogo.
Ni kweli. Lakini ndugu yangu angepata kwanza kula, si unajua yani tuanze kuzunguka serikali za mitaa, sijui ni mtoto mwenyewe ni mkubwa huyu. Kangekuwa kachanga kweli na shinda kukabeba. Unajua ndugu yangu, wadada wa sasa hivi wakishaona maisha magumu wanawatelekeza watoto. Hata kama mtoto ni mkubwa nini, wenyewe wanambwaga tu hapo, wanakimbia. Unaona? Kwa hiyo nimeamua uungwana tu niende apate chochote kitu hapo.
Hiyo unayosema ni ipo ndio, lakini nimeshindwa kujiongeza. Hivi kanako kweli kanaweza kaa kametupwa haka ninavyoangalia. Mimi sina uhakika ndugu, kama umeamua kufanya hivyo sawa, ni wewe tu ndugu, ila mimi sina uhakika siku hizi bwana. Kwa dalili huyu mtoto hajatupwa na kwao huyu, sema sijui sasa kama umeamua ni wewe bwana.
Kaka, acha roho mbaya.
Umeona bwana? Mimi na roho mbaya. Mimi na roho mbaya. Ah, kweli haka umeokota ndugu yangu.
Mtoto ndo ameongea.
Lakini umeonaje alivyoongea?
Mama yake asipopatikana katakuwa kakwangu hapo.
Shara.
Bwana.
Tuwasiliana.
Asante.
Haya.
Twende mwanangu. Sasa unasikia? Unasikia Anet? Nakuja sasa hivi sawa? Nakuja sasa hivi, nakuja kukuchukua sawa?
Usichelewe.
Sawa, sasa hivi nakuja sawa? Haya, sichelewi sawa? Sasa hivi. We mama.
Karibu nani?
Mama, kwamba hata sauti ya mwanao bado hujaikariri mama. Miaka yote hii. Tutakuwa tunashindia haya haya.
Karibu Bruno.
Naam.
Habari za nyumbani?
Salama mama.
Karibu.
Asante. Ulikuwa umelala nini? Maana nimegonga.
Nilikuwa nimepumzika kidogo hapa. Karibu.
Sasa mama, mimi nina shida kidogo.
Shida gani yote?
Nilikuwa napita hivi, kuna njia fulani hivi pale kuna kamsitu hivi. Nilikuwa napita hivi nikakuta mtoto analia pale.
Mtoto wa nani huyo?
Sijui ni wa nani maana analia afu yupo katika mazingira magumu. Kwa hiyo mimi nikamchukua nikampeleka akale. Kwa hiyo nilikuwa naomba akae kidogo kwanza hapa afu.
Hiyo ni kosa. Haitakiwi unapomwokota mtoto umpeleke kwenye vyombo vya sheria. Mpeleke kwa mwenyekiti au mpeleke polisi.
Au ungempeleka hata msikitini wamtangaze kwanza msikitini, labda mwenye naye bado yupo.
Unaona mambo hayaendagi haraka, alipata tatizo mtoto mwenyewe mzima kabisa atapataje tatizo na
Hilo uwezo ukajua, anaweza akakufia au akafia kwako au akafia kwangu. Unakuwa unabeba tatizo ambalo sio la lazima. Umeona sasa?
Mama wanakufaga kirahisi hivyo mama. Yaani mtoto mwenyewe ni mdogo, yani sio kwamba ni kapo hivi, kapo humu hivi humu.
Uwezo ukajua kana tatizo gani. Lazima umpeleke kwenye vyombo vya sheria. Hebu
Sasa mama hapa wewe unanisaidiaje? Nitaka apumzike kwanza kidogo afu mambo mengine yatafuata.
Hebu twende tukamwone huyo mtoto ndo tukaende kwenye uongozi kwanza, sawa?
Sawa, mama nimemwacha pale.
Yuko wapi?
Nilimwacha hapa.
Ulimwacha hapa, mbona sasa hapa hayupo? Eh?
We mama, nilimwacha hapa hapa hapa, alisimama hapa.
Sasa mbona akapo hapa? Mbona akapo katoto kenyewe hapa sasa? Unamuona we mtoto hapo, mimi mbona sioni mtoto yote hapa?
We, kalikuwa kafupi kafupi hivi. Mimi nimwambia simama hapa, mimi nakuja kukuchukua.
Sasa kako wapi Bruno hapa? Pana mtoto hapo kweli? Ah, unaona maruweruwe wewe. Pana mtoto wewe, unaona pana mtoto hapa?
Mama, mimi nina akili timamu bwana. Mtoto mimi nimemwacha. Basi kwenda washangaa wamepita wenzake, wamekachukua wameenda kucheza wewe.
Bruno, Bruno, Bruno. Yuko wapi sasa mtoto hapa? Ah, unakuja kunisumbua tu mimi nilalo unanisumbua. Haya, yuko wapi mtoto mwenyewe uliyemwacha hapa?
Mama, mimi mtoto nimemwacha hapa, nimwambia anakuja kuchukua.
Sasa ndio yuko wapi sasa huyo mtoto hapo? Yuko wapi? Wewe unamuona mtoto hapo kweli? Pana mtoto hapo?
Basi bwana, tuendage nyumbani, hamna haja ya kwenda huko polisi huko. Ameniokoa mimi.
Narudia hivi.
Mbona nimekuja hapa sijakukuta?
Nilikuwa kunywa maji kwa jirani.
Ah. Misaa tena kwa hiyo hapa kuna kwenda tena polisi hapa. Mama naye mara polisi mara wapi, mimi ananichanganya mimi. Najua misala nimeshaiepuka. Sasa ndugu yangu mimi nimekwambia nikukute hapa tena nakuta umeondoka rafiki yangu. Ah.
We mama yako alikwambiaje?
Eh?
Mama yako alikwambiaje?
Wewe umejuaje kama nilikuwa kwa mamangu?
Mimi najua.
Mimi najua. Ah.
Sasa hivi tunaelekea kwa mwenyekiti au polisi?
Eh? Wewe yote hayo umejuaje? Umeshanichanganya mimi hata sielewi hata kwa kuelekea. Mama mwenyewe ndo amesema twende polisi. Yaani so oh, kwa mama wewe, kwa mama umekujuaje wewe kwamba nilikuwa kwa mama? Sasa bwana mwenyekiti,
Ndio.
Mimi nimekuja hapa na shida kidogo. Niliokota huyu mtoto nimekuta njiani, afu kwa mazingira aliyokuwepo na umri alionao nikaona sio salama, nikachukua jukumu la kumchukua na kumpa huduma ya kwanza.
Sawa sawa.
Huduma ya kwanza nikampeleka mgawani, akala msosi, akala chakula, kameshiba, ndio maana kapo kanacheza cheza hivi. Sasa mwenyekiti, mimi nilichokuja kwako Niombe ruhusa, unipe ruhusa ya kukaa naye au kumlea huyu mtoto. Maana yake mama yake hamjui, hata kwao amesema hakujui.
Kijana, kuishi na huyu mtoto kuna sheria inabidi uzifuate. Sio unaelewa vizuri hapo? Huu inabidi uende naye kwenye dawati la jinsia, wakupe hati miliki, sawa? Ukae na huyu mtoto.
Sawa mwenyekiti, kuhusu jinsia wala usiwaze, ni wa kike.
Sijasemea masuala ya kike, yani masuala ya jinsia ya kike au ya kiume. Sio unaelewa? Nimekwambia inabidi uende naye kwenye dawati wakupe kibali cha kumiliki mtoto.
Ah, hapo sawa, hapo Ndio.
Umenielewa? Sasa kuna kijana wangu nampigia simu, unaenda naye moja kwa moja mpaka dawati. Sijui unanielewa vizuri hapo?
Ah, mtoto wako.
Kijana wangu wa kazi. Ehe. Na unampigia simu anakuja hapa, unaondoka naye moja kwa moja kwenye dawati.
Ah, sawa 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 sawa.
Habari kiongozi. Habari ya uzima, familia iko salama. Sasa huko una shughuli gani kiongozi wangu? Basi njoo mara moja nyumbani hapa, kuna kazi moja nataka unisaidie. Uje nyumbani mara moja haraka kidogo, maana basi jitahidi. Haya. Anakuja kijana wangu, naenda naye moja kwa moja kwenye dawati.
Sawa.
Haina shida. Unaitwa nani? Ah, kumbe hadi jina lako nalijua kabisa, hadi jina lake analijua mtoto. Halo.
Mwenyekiti.
Habari ya sasa?
Ah, salama tu.
Uzima upo kweli?
Ah, uzima upo. Uzima upo.
Sasa kijana wangu,
Mi sina kosa. Mi sina kosa.
Haina shida. Sasa kijana wangu, kazi nikuitie uje hapa. Huyu mtoto bwana huyu haeleweki anaenda wapi. Huyu kijana akamchukua njiani, akamuokota porini. Sasa huyu inabidi afuate dawati, inabidi afuate sheria ili akae na mtoto kwa amani.
Ila mwenyekiti, mimi sina kosa.
Hilo lina shida.
Sina kosa.
Hilo limeisha. Sasa huyu kijana huyu bwana nitakwenda naye kwenye dawati bwana. Mkahakikisha anapewa hati miliki kabisa, amiliki huyu mtoto hapo.
Na shida mwenyekiti.
Eh bwana, haina shida.
Amekuta mtoto porini?
Hakika kakuta mtoto porini huyu.
Usio kama umeiba huyo mtoto?
Hamna, sijaiba. Sijaiba.
Sasa mimi hapa naona mguu wa kutoka. Mimi nadhani uende na huyu kijana moja kwa moja kwenye dawati.
Halina shida na mwenyekiti.
Basi baada ya kutoka hapo utanipigia simu.
Ondoka basi.
Mwenyekiti asikusumbue, huyu ni mjomba wangu.
Huyu mjomba wako?
Ndio.
Ah, unanifahamu mimi wewe? Mimi unanifahamu mimi? Mimi angalia, wewe angalia vizuri wewe mwenye wewe utanipa kesi bwana ni wewe.
Mtoto anasema wewe ni mjomba wake.
Mwenyekiti mimi simfahamu yani wewe mtoto ongea vizuri basi.
Nina kazi na wewe mahali.
Ah, jamani kazi gani mimi, kazi gani nini hatufahamiani? Wewe una nini? Pana askari hapa mtoto.
Mtoto anakujua na ana kazi na wewe maalum. Hapo sisi hapa.
Naomba usiniue.
Usiniogope, sina shida na wewe, nina shida na dadako.
Dada yangu namjua?
Ndiyo.
Sijui yuko wapi kwa sasa. Naomba usiniue.
Usijali, usinitafute kwa ubaya.
Sawa, nimekuelewa.
Wewe. Mbona nikimbia?
Mimi sina kosa, mimi nikwambia sina kosa hapana.
Una kosa?
Sina kosa.
Ulichokuwa unataka kufanya, unataka mimi niache kazi ya mgambo, wale watoto utawalea nyumbani wewe?
Afande. Afande, kweli hata mimi sikujua kama kitatokea.
Yaani umetuletea shetani sio shetani, jini sio jini. Unasema huna kosa kuliko kijiji?
Hapana. Mimi sina kosa hapana.
Una kosa. Nimefanya kazi 80 labo, miaka 80 labo, naifanya hii kazi. Unaniletea nyoka pale bila kuongoza wewe. Una kosa.
Hapana, ni kweli hata mimi sikutegemea kama yule mtoto alikuwa ni nyoka. Ndio maana
Ulimtoa wapi? Yaani shida ninachotaka ulimtoa wapi? Yaani ulimtoa wapi ile nyoka? Ulimtoa wapi?
Mimi huruma zangu ziliniponza. Yule mtoto nilimuokota. Nikasema nifuate sheria za serikali, ikanitokea pia. Kamanda.
Umekosea. Hawaokotaji watoto, umekosea kabisa.
Hapana.
Alafu serikali umeanza unaishika videvu. Nakonda hivi sijala kwa sababu huyo mtoto mimi namuota mara kumi kumi ananijia usingizini. Naota yaani kitendo kilichotokea siamini. Nimekamata vijana wengi sana wanaochoma mikaa kule na hela za taka, lakini sijaipata kisanga kama ulichokileta wewe.
Yaani ule ni msala hapana. Ni msala hata kwenye familia yangu.
Ni msala kweli? Utani? Unakwendaje kuokota? Wanaokotaka watoto kijana, kwa kijana mdogo sana wewe unaweza ukaoa mtu akakupatia mtoto, una shida na mtoto wa nini kama yule?
Ni huruma tu ziliniponza sana.
Huruma, unaona matatizo uliyotuletea sasa. Hebu nizingatie basi ya maji niondoke mimi. Sababu wenyewe siko sawa.
Hapana, sio wakati mimi mwenyewe sina uwezo.
Unataka kijana kweli wewe? Kwani unakuwa legelege vipi wewe?
Sawa.
Eh, hivyo wewe. Mimi nimekuja usingizini kama nakulapua. Nimerusha hizo hizo. Yaani wewe kifupi tu zingatia tu serikali ile. Hivyo wewe. Mbona usiokotage tena. Hapo safi. Na kwa hivi hapo safi. Kwa hiyo akusumbui sasa. Vipi wewe muonaje anakutetea huko?
Yaani mimi zangu ziko okay.
Usiwaze. Wewe tia moyo, tutapambana nalo kama serikali.
Hapana, kichwa kimebana mambo basi.
Basi hamna shida. Mbona wewe kuna kijana atoe hela za taka. Mzingatie na hela za taka. Serikali inaendelea kabisa. Sio kama mtoto amekutokea hela taka.
Kuna mambo mengi ya ajabu, hata wale wagambo ya tunao wategemea nao wanataka. Ndisho arifa anashangazwa kuiona. Ingirana na ufisadi anetanalia kwa uchungu wa kumtafuta mama ake alitoa mimba ya huyo mtoto asiye na hatia.
Mama,
Sikiliza.
Nakumbuka nilikuja hapa nikakwambia nimemuokota mtoto.
Ndio, lakini si tulienda pale mahali hatukumkuta yule mtoto pale.
Kiufupi mimi nilirudi tena kumwangalia yule mtoto.
Sasa wewe pale ulirudi kufanya nini? Wakati mimi utakiwa pale ulipotoka pale, usirudi tena pale. Unarudi pale unaendelea kutafuta matatizo.
Mama, kama matatizo ndio nishayapata. Kwa sababu mimi nilirudi kwa sababu ya huruma yangu, lakini hizi huruma naona zinataka kuniponza mama.
Zitakupoza kweli? Maana ninachokuambia hutaki kunisikiliza. Zitakuponza hizi huruma zako.
Mama, nilimkuta yule mtoto nikafanya kama mlivyotaka. Nikampeleka kwa mwenyekiti.
Huyu mwenyekiti wetu hapa.
Eh.
Ikaweje huko?
Nilimpeleka kwa mwenyekiti ili anipe kibali cha kuishi na yule mtoto.
Sasa wewe huoni hilo kama ni tatizo? Mbona mimi sijakulea hivyo Bruno? Hapo unatafuta matatizo yasiyo ya lazima. Una uwezo wa kuishi na yule mtoto wewe? Una mtu wa kumtunza yule mtoto pale? Bruno, hayo ni matatizo, unatafuta matatizo. Ehe, ikaweje kwa mwenyekiti huko?
Nilijua kama nitamudu yule mtoto kuishi naye. Lakini kilichotokea pale, mwenyekiti alimpigia kijana wake ili anipeleke kwenye dawati la jinsia.
Ili wakanipe kibali cha kuishi na ule mtoto.
Wewe huoni yote hayo unatafuta ni matatizo haya? Eh? Kwa hiyo mwenyekiti, kwa hiyo mlivyoenda kwenye dawati la jinsia ikawaje huko?
Mwanzo sikujua kama ni matatizo mama. Yule mtoto amekuja yule askari. Yule mtoto akamwambia mwenyekiti, mwenyekiti, usihangaike, mimi huyu ni mjomba wangu.
Ni mjomba wako kivipi huyo? Kwa kwamba ni mtoto wa dadako huyo. Ni mjomba wako kivipi?
Mimi yule mtoto simfahamu kwa kweli.
Sasa kwa nini akwambie wewe ndio mjomba wake?
Nikamuuliza huyu mtoto unanifahamu mimi? Akaniambia kwa ujasiri, nakufahamu na nina kazi na wewe Maro.
Uone hayo ni matatizo. Kazi gani? Ana kazi gani na wewe?
Mama, nakwambia nilichanganyikiwa mwanangu.
Na lazima uchanganyikiwe, maana tunakukataza achana nayo maswala. Wewe mtoto ulimuokota akapotea, tumeenda pale hatujamkuta, itakiwa usirudi tena pale. Wewe pale ulirudi kwa ajili ya nini?
Yote 9 10 mama. Hatujakaa sawa, yule mtoto akageuka kuwa nyoka.
Unaona, ndio maana nakwambia hayo wakati mwingine ni matatizo. Sio vitu vya kawaida. Wewe unaokota mtoto pale, nani anakupaga mtoto siku hizi? Eh? Unajitafutia hayo ni matatizo. Ndio maana mimi toka mwanzo nilikukatalia. Wewe mtoto gani umeniambia tu nimemwacha hapa? Tunaenda kumwangalia pale mtoto hayupo. Unajua kama hili ni tatizo tu. Utaniletea matatizo, mimi sitaki matatizo kabisa. Sitaki kabisa matatizo kwenye familia hii. Nimechoka, naomba uniache unipumzishe. Sawa Bruno?
Mama, kiukweli mimi sijawahi amini uchawi.
Wewe ulivyoona yule mtoto pale hujamkuta. Ulirudi pale kufanya nini tena? Pale ulirudi kufanya nini? Tumeenda mtoto hayupo, haya labda alienda kwa wenyewe. Wewe pale ulirudi kufanya nini?
Mama, hivi kwani dada ashawahi kuwa na mtoto labda?
Dada yako toka lini uliwahi muona ana mtoto ananyonyesha kabisa, kakaa hapo ananyonyesha mtoto toka lini?
Yule mtoto alisema ana shida na dada, ana shida na mimi, ana shida na dada. Labda pengine aliwahi kuwa na mtoto dada hapo.
Toka lini dada yako aliwahi kuwa na mtoto? Hebu ondoka, unanisumbua sumbua mimi, unanipigia kelele hapa. Nenda kwako kwanza. Nyanyuka, nenda kwako. Mimi nimechoka na maswali na manani yako kila siku hili hili, hujui kama ni matatizo natafutia matatizo. Nenda nyumba, nenda kwako, mimi sitaki mtu kusikiliza sasa.
Mama.
Na vipi vipi?
Unaona kama unaharibu mazingira?
Hamna samani bwana. Nilikuwa napita pita tu mazingira nikawa nimebanwa, nikaona kuna watu, nikasema ngoja nichuje.
Sio ile bigi. Mimi afande sio bigi yako mimi.
Sawa sawa.
Mama anauza viazi ananisomesha mpaka napata hii kazi ya mgambo, usinichukulie poa. Mimi ni askari, naogopeka umtaa. Usiniambie unaongelea kiuni mimi. Mimi muni.
Samani afande, samani afande, samani.
Mimi muni.
Hamna afande.
Unakojoaje mazingira haya? Unataka kudondosha nyumba ambayo tumeweka msingi karibia milioni 1 inapandisha msingi. Unataka kutia fungus nyumba idondoke?
Hapana afande, wewe kama mwanaume, unajua sisi tunamaliza vitu. Sio mpaka afike ngazi za juu afande.
Kwani wewe umeona nimevaa sketi? Yatafika. Mimi kama mkono ni mfupi anafikaga juu, ila kama una mikono mirefu yataishia chini. Oh, mnataka mnauliza vyo. Taratibu ukoje? Kama kwa kuwa tayari umeniziba kimdomo, sina cha kuongea. Mbona zinalia chelechele? Nimesema 50,000 sio 50.
Yeah,
Shingapi? Wewe unaweza serikali? Kwani kuna mtu amesoma ni askari?
hamna, hayupo.
Kwani kuna mtu mgambo?
Hayupo.
Kwani kuna mtu mwanajeshi?
Hayupo.
Sasa kwani unadharau serikali?
Ndio niliokuwa nayo nikasema hivi nitoke, nilikuwa natoka mazingira hapa nikacheki vile vitu.
Yaani uko unatoka mazingira ukacheki vile vitu ni upige. Yaani unaongea unataka nikutoe meno.
Hamna.
Uone kwamba serikali mimi naweza nikakuumiza. Yaani naweza nikakupiga na ukalipa faini hapo nikakuumiza. Na kwani ukoo mzima ukajikusanya na usinifunge mimi.
Naomba nisamehe.
Unachezea serikali wewe?
Naomba nisamehe kiukweli, hapana.
Unataka tuende kazi ya juu?
Hapana.
Nikupeleke ofisini?
Naomba ishie tu hapa hapa. Ishie tu hapa hapa.
Kwa bisho sana afu unatembea na hela kama hizi kwani unaizao serikali?
Nakonda. Ndo maana hii kazi nimeshaona nakonda. Nikiwaonea huruma nyie nakonda mimi askari, nakonda. Unakaa wapi kwanza?
Mimi nakaa mtaa kwa mzee nani hapo juu hapo. Nyuma ya majengo haya hapo juu.
Usiniongelee kibesho, hebu nyosha maelezo, unakaa mtaa upi?
Nakaa mwisho wa majengo haya kwa mzee nani? Kwa mzee Mabati pale. Anaitwa I mean yeye anaitwa mzee Mabati.
Wewe mgeni?
Eh, mimi mgeni hapa. Na wiki mbili tu.
Balozi anajua kwamba ujio wako umefika hapa?
Ya, kila mtu anajua pale. Balozi nimeenda kuripoti kwa balozi, nikahamia pale kwenye.
Hela za taka unalipa?
Kila kitu yani, tena hela nyingine ya taka wamedai wiki ile imetoka.
Sasa kuanzia leo hela za taka wakija wale na mashine yao usitoe hata shilingi 100. Hela za taka uniletee mimi, sawa?
Sawa sawa sawa.
Zile 2000 nitakuwa nazitaka kila mwisho wa mwezi. Mimi nimekumaki.
Ah, kila mwisho wa mwezi au
Kila mwisho wa mwezi mnapotoa hela za taka 2000 zinifikie mimi.
Zote yani zile wanazokuja kudai ndani ya wiki.
Usitoe kila ndani ya mwisho wa mwezi zile 2000 usitoe. Utakuwa unanipa mimi.
Ah, au hata kodi inayo kukupa wewe.
Una akili. Atembea hapa, toka.
Dunia kuna mambo mengi ya ajabu, hata wale wagambo pia tunao.
Nikupige mpaka nikupige tena uchanganyikiwe. Naomba utoke.
Sitoki.
Nimekwambia utoke.
Sitoki.
Mamangu. Mimi nimekuja, ni kweli niliondoka miaka mingi mama. Lakini katika kutembea tembea kwangu huku kutafuta maisha nilienda Kongo. Huko Kongo Mungu amenipa mwenzangu huyu, nimeona nije nimtambulishe ili kama kuna utaratibu wote ufuate, na akisha ufuata wote utaratibu mimi niweze kuishi naye.
Toka muda wote tunakutafuta miaka yote minne hii ulikuwa huko Kongo?
Ndiyo mama.
Ah, toto wewe.
Nilikuwa niko Kongo mama.
Karibu.
Asante, ndio hivyo, huyu ndio mwenzangu.
Haya, karibu.
Asante. Ndio hivyo, kwa hiyo inabidi mumpe utaratibu ili aweze kufuata huo utaratibu ili mimi niweze kuishi naye.
Sasa umekosea, itakiwa utangulie kuja wewe kwanza. Uje utoe taarifa kama kuna mgeni atakuja ili tunajua tukae vipi tumpokee. Sasa unaleta mgeni tu ghafla ghafla tu umeleta mgeni mwanangu. Uelewi taratibu za Tanzania wewe?
Shikia mama nikwambie, unajua hii mambo imekuja ghafla ghafla. Ile mimi tunakuja, unajua hata upendo unakuya, ule unaanza kumpenda ilikuwa inakuya tu ghafla. Imekuya ghafla moyoni pa. So nikasema sasa hii tufanye haraka haraka, sio kwamba hata atumie tena huyo akuye, tena nikae na mimi nikuye. Nikasema no no no, haitakuwa fair. Tukuye wote. Ndio tumekuya sasa mama, tumekuya ta. Yaani hapa tunaongea sha, tunamaliza ndoa sha, tunafunga harusi sha, sisi tunapita hivi sha. Ndio hiyo mama.
Sawa mwanangu, lakini kawaida si Tanzania huku unapokuja kuoa unakuja na wazee hata wawili watatu. Huko kwenu hakuna wazee
Ye mama, nakwambia ile mambo imetokea pale Kongo. Pale wazee imevurugana, wazee ilikuwa haina spidi. Unajua miguu ilikuwa inashindwa kukimbia, uzee ule ushaingia ndio hawawezi kukimbia. Akipiga hivi hatua risasi moja mtu anakufilia huku. Akipigwa hivi mama, wazee pale tumepoteza. Babangu ndiye alikuwa anauza mapapai. Mapapai haya anatembeza tembeza huko kwa soko, amekaa hivi kwa soko yake. Ikapigwa ile bomu kwa soko pale. Baba ikampata bomu ya kichwa kukufilia kule. Mama naye kushikia tu mzee yuko hospitali. Pressure ikaja kwa juu kwa juu kwa juu kwa juu mama. So Sema hapa nakuya mwenyewe.
Pole sana mwanangu.
Nashukuru kwa kweli nimepitia wakati mgumu sana.
Sasa mwanangu, usijali. Basi sawa mwanangu, ngoja nikae chini maana mimi nina ndugu zangu huku. Nikae nao chini tuangalie tunafanyaje tukupe wewe utaratibu.
Hii uko na mandugu mengine tena?
Eh, nina ndugu zangu hapa.
Wow. Sawa mama. Mama, weka tu taratibu yako ikae safi. Mimi niko bie. Hapa makuta mama ipo, nimekuja kuwa unajua peti yako ni mtoto mmoja nzuri sana kutoka Tide. Mimi lazima niwe huko. Na halafu najua mama nikitoka hapa naelekea wapi? Ndio sirudi tena. Sirudi Kisasha pale pamechafuka mjini hakuna hata biashara. Huko nishaandaa mji yangu huko anaita nini Los Angeles huko mbele mbele huko. Ndio nimeenda pale nje. Tunakwenda Marekani mama, utaiwaje umekaa Tanzania hakuna biashara.
Sikufahamu mimi Sijawahi toka huko.
Ndio utatembea siku moja unakuja salimia yangu unajua nini? Kwanza unakwea mpipa. Unaondoka hivi juu juu unakutana na malaika hivi. Unajua vile vijana wamekaa kwenye pipa mule. Wewe unapenda kukaa ile shiti ya dirishani. Kwa dirisha kwa do unaona kabisa hivi. Ukikaa hivi malaika ile inakwambia hi. Njoo unasalimiana na malaika. Very good. Umeona?
Pipa ndio nini mwanangu?
Pipa unakuwa ile inapandaga mjuu, inaenda hivi mwanga, inataka kukutana na jua.
Ah, sisi tunaita ndege mwanangu.
Ndio mnaisema kama ndege.
Eh, tunaita ndege.
Sema ndege ni ile ndege ile mabao ile mikasuku inapeperuka peperuka moyo mnasema munjiwa ndio ndege. Ile sisi tunaita pipa.
Hapo sawa.
Hii mama.
Haya, karibu mwanangu.
Haya.
Mopao.
Basi mama, mimi ngoja nitoke na mwenzangu maana unajua huku ni mgeni. Amefika huku Tanzania ni mgeni. Kwa hiyo nataka nimzungushe zungushe mazingira aone jinsi mazingira Tanzania jinsi yalivyo.
Hapo sawa mwanangu, ila uwe makini sasa. Usije kumpoteza mwenzako.
Hawezi kunipoteza tena mimi venye unanitembeza. Nikuye nione. Ujue wakati niko pale kwangu Kishansha pale katikati ya mji nimekaa zangu hivi. Nikawa naangalia hivi mshimu yangu nimeweka bando. Nikawa naangalia naona eti wanasema eti Gen Z unitembeze mule umechoma ofisi zote, unitembeze walikochoma mahakama nione vile zimewakaje.
Nitakutembeza kote hadi walikochoma sheli.
Ndio walichoma na masheli.
Wamechoma na masheli kote nitakutembeza.
Gen Z Tanzania basi ilichafuka nyongo sana.
Haya, simama basi twende.
Ndio tukwende, ndio tunakwenda. Mama,
Haya, uwe makini sasa usije ukampoteza huyu mwenzio mgeni.
Hawezi nipoteze.
Habari yako?
Salama.
Mbona sikuoni kwenye lindo?
Kuanzia lini hujaniona?
Nimepewa taarifa zako lindo hizi siku tatu hizi haujafika kwenye lindo kabisa.
Ah, ni sahihi na siku tatu sijafika kwenye lindo. Lakini kuna kitu nimeshtuka. Mbona mimi nilikuwa mtiifu sana? Kwa sababu wakati nakuja kwenye lindo, mimi nakuta nyumbani nimeibiwa. Sasa nikaona hapa kuna hasara inakuja kwa sababu soma la kwanza nikaibiwa, ya pili nikaibiwa. Sasa hapo kuna nini tena? Nikaamua kuahirisha hiyo kazi, nilindage nyumbani kwangu.
Unatafuta sababu. Sungusungu wote wenzio wanaofanya kazi. Sijasikia aliyosema kuna kibaka, kuna nini, kuna nini. Nataka uniambie sungusungu umeibiwa?
Nimeibiwa sungusungu. Ndio maana mimi nimeacha kuja.
Sasa kuibiwa na swala la kuenda kulinda, mbona viingiliani? Inatakiwa uendelee na kazi.
Mimi hapo naomba kueleweshwa kwanza. Kwa sababu katika hizo siku nilizohudhuria kwenye sungusungu, hawa matajiri wako wapi? Au nao wana mtu wao wa kulinda? Kwa sababu kule mimi sijaona imekaaje. Na pia yani mimi nafaidika na nini kwenye sungusungu hii? Nafaidika na nini? Yaani mwisho wa siku mimi nafaidika vipi? Ndio kwanza naibiwa nyumbani, na faida yangu mwishoni ni nini?
Kwa hiyo unaniuliza mimi kama serikali, unaamua kuiuliza kuhusiana na matajiri. Wewe unalingana na tajiri? Kazi ya sungusungu ni kumlinda raia pamoja na mali zake. Yaani nyinyi ndio mfanye usalama usiku, watu wasizurure, vibaka wasizurure. Utaniambiaje uliibiwa? Utaniambiaje matajiri waende wakalinde? Unavolinda sungusungu kwa taarifa yako, ndipo unapopandishwa na wewe ngazi, unaanza sungusungu unaenda juu mpaka leo tulivyo sisi. Sikuwa kirahisi, na mimi nilipita kama mlikopita nyie.
Ukizingatia mimi sijasoma, sasa nitaanziaje katikati mimi nitaajiriwa na nisijasoma? Yaani naanzaje sasa kuajiriwa? Mimi nimegundua hapa kuna kitu, kwa sababu naibiwa tu siku ambazo nimetoka. Au nyinyi ndio mnafanya mipango? Twende kulinda huko afu nyinyi mnafanya michongo.
Sasa wewe unachojifanya unajifanya mjuaji. Yaani ninachokuona wewe unavyoidodosa serikali, sasa serikali unaanza kuichezea chezea ovyo ovyo kama unavyochezea watoto wako. Kijana, jua aliyokuja mali hapa ni serikali. Sasa haya maswali unavyoniuliza uliza serikali sijakuelewa unataka nini? Kwa sababu mimi nataka wewe urudi kazini kunilinda. Usiniambie umeibiwa, umeibiwa mimi inanihusu nini? Unatambua kama mimi ni serikali nimekuja hapa?
Natambua, ndio maana mimi nimekuwa mpole, ila mimi hapa nataka kueleweshwa, yani kwamba mwisho wake, mwisho wa hii sungusungu mimi nafaidika na nini? Alafu hawa matajiri mbona hatuwaoni? Sisi ndo tunawalinda matajiri. Kwamba sisi tuzurulage humu nje nyumbani wanaiba. Huoni kama kuna hasara hapo?
Jana stop mdomo wako utakuponza, utaozea mle ndani. Yaani sasa enda kupeleka ofisini. Kwa dharau ulizoonyesha juu ya serikali inatosha. Ninachokwambia huu mtaa utahama.
Tusifike.
Ni lazima uhame.
Tusifike.
Ni lazima uhame, utahama. Nisiwe mimi.
Hapana.
Nisiwe mimi utahama.
Nataka kueleweshwa.
Sieleweshi watu kama nyinyi. Utahama.
Pole na safari mamangu.
Mimi mama yako?
Eh.
Umenifananisha na mama yako?
Wewe ni mama yangu nakujua.
Hapana, mimi sio mama yako mtoto. Maana mimi sijawahi kuwa na mtoto kama wewe.
Mimi ni Aneti. Ulinitupa miaka 4 iliyopita.
We mtoto, umechanganyikiwa eh? Afu mtoto kumbe ni mpuuzi eh? Usitake kuniharibia siku mimi saizi. Tena usitake kuniharibia siku kabisa wewe mtoto mpuuzi kabisa wewe. Umenisikia? Sitaki uniharibie siku kabisa. Mpuuzi mkubwa wewe.
Tutaona.
Wewe mtoto unanitishia mimi wewe? Wewe unanitishia mimi wewe? Mpuuzi sana wewe mtoto wewe.
Sio rahisi kwa sababu katika dunia kuna mambo mengi ya ajabu, hata wale wagambo pia tunao wategemea nao wanataka. Ndisho arifa anashangazwa kuiona.
Wewe. Unakimbia nini wewe? Hey. Sawa. Sasa hizi dada. Mambo. Mzima. Alikuwa anakuambia nini yule?
Huyo kijana nilimwambia nifundishe, kuna nyimbo nilimwambia nifundishe kuimba kwa sababu mimi napenda sana muziki.
Alikuwa kutongozi?
Hapana, Hapana.
hajafanya chochote? Na naweza nikakaa?
Karibu.
Asante. Huyu kijana kibaka huyu. So ameiona serikali hapa. Kwa hiyo alivyoona tu serikali ameamua akimbie huyu. Unakaje na watu wauni?
Kumbe huyu niliyekuwa nimekaa naye hapa ni kibaka.
Kibaka huyo muuni, huyu ana kesi nyingi pale ofisini.
Sikujua hivi.
Unajua kuwa na sisi watu kama si wa serikalini, usalama unakuwa 100% kabisa. Kwa sababu sisi tumetumwa kulinda mali zenu na usalama wenu, sio yule kibaka. Wala vijana kama wale haitakiwi kabisa. Unataka nikuimbie nyimbo gani sasa? Si nikuimbie Buju, yani umefanana na Buju. Buju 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 Buju. Yani nini nani? Takosea. Unajua dada, tukiacha na kuimba sasa. Achana na kuimba. Nice, unaonekana unapenda sana muziki.
Napenda sana muziki. Ndio kitu ambacho nakipenda sana.
Sasa kwani usiende studio?
Shida ndo kwamba yani bado sijajua hizo nyimbo.
Mimi sasa kama serikali nitakuhangaikia swala la ile studio. Mimi na studio nyingi. Kuna jamangu Alaiza yule pale anapiga ngoma naye namfahamu studio. Kuna jamangu Beka anajua studio anayo. Mimi nitakupeleka dadangu.
Sawa, tafurahi nipeleka.
Kwa hiyo uwe na mimi, usio na hivi vibaka hivi vijana kama hawa vibaka. Kwa na mtu wa serikalini kama mimi.
Sawa.
Umenielewa lakini?
Nimekuelewa.
Wewe mimi kama mimi hapa mtu mimi nitakupeleka studio na tutafanya kazi.
Sawa.
Haya basi nisaidie hata mawasiliano. Smart ipo sema ndo haina charge, hii imeisha charge.
Okay.
Basi sawa.
Haya.
Hamna shida. Mimi nitakutafuta.
Haya sawa.
Kwa hiyo kwa usalama mimi ningependa tuongozane kidogo usikae hapa.
Sawa.
Kanaweza kakarudi aka kijana.
Mamangu wewe. Mimi mwenzio kuna kitu kinaniumiza moyo, kinanipa mawazo mno.
Kitu gani hicho kinakupa mawazo wewe tena?
Unajua mama bwana, nilipokuwa natoka sokoni, nimpiga zangu kona ya kwanza, ya pili, ya tatu, ninapokaribia kuingia mlangoni, kuna mtoto bwana nimekutana naye.
Mtoto gani tena huyo?
Ni kitoto fulani hivi kifupi fupi hivi, kina miaka kama 4. Nadhani ni miaka 4 kile. Kile kitoto mimi sinikaa na mambo yangu kichwani, nikapita kusalimia bwana. Nikashangaa mtu asema, pole na safari mama yangu. Ikabidi nigeuke kwanza nishangae, wewe mtoto vipi, umechanganyikiwa au? Hapana, sijachanganyikiwa. Wewe ni mamangu. Mimi mama yako, nimefanana na mama yako au? Hapana. Mimi ulinitelekeza miaka 4 iliyopita.
Kwani wewe umewahi kuwa na mtoto?
Wewe mama na wewe. Hivi mama wewe ni mama, ni mtu mzima wewe. Hivi kwa mfano hivi wewe mtoto wako amepita, hata tumbo la chango la uzazi wewe lisikuume kweli?
Hapo lazima ushtuke,
Lazima ushtuke. Mimi hata tumbo kufanya hata kama hajakuongelesha, lazima mapigo ya moyo yadunde.
hata kabla hajakuongelesha,
Hasa mimi hata kushtuka, hata kuhisi hapana. Labda jamani, mimi anachonishangaza yule mtoto, eti mimi ni mtoto wako, ulinitelekeza miaka 4. Na nikipiga hesabu Kongo ni kweli nimekaa miaka 4. Mimi nikipiga makumbukumbu yangu mimi sikumbuki.
Au uliwahi pataga mtoto kamtupaga huko Kongo? Maana hata Bruno naye ananiambiaga vitu kama hivyo vinanishangazaga unajua. Lakini cha ajabu huyo mtoto mimi sijaionana naye kwamba nimemuona hivi, sijaimuona mimi. Ila Bruno amewahi niambia kwamba ana mtoto amemuokota. Ila huyo mtoto akamwambia Bruno kwamba yeye huyo mtoto ni mtoto wa dada yake ambaye wewe sasa. Ila mimi sijai muona huyo mtoto mpaka sasa hivi. Hebu mtafute Bruno.
Yaani hapa kuna haja na ulazima kumtafuta Bruno. Yaani na ni leo hii lazima Bruno nimtafute ili mimi akili yangu ikae sawa, maana hapa sieleweki mama. Yaani hadi njaa inaniuma. Hebu ngoja kwanza niende nikapike kwanza nile. Akili yangu labda itakaa sawa kidogo.
Kapike sizo mboga umekuja nazo kutoka sokoni. Nenda kapike.
Sielewi mimi hili swala
Ila fanya juu chini mtafute Bruno.
Lazima nimtafute mama.
Haya mwanangu, sawa.
Ah, dada za siku.
Nzuri tu mdogo wangu mwe.
Ulikuwa wapi dada?
Nilikuwa nchi za wenzetu huko, wapita Kongo.
Dada, ufise mpaka ku Kongo?
Ndio. Kuona ni maajabu.
Ndikuwa kuinda uli mani. Kupoje huko Kongo dada?
Kupo tu kama huku Tanzania.
Umeneneva dada, udutu hivi?
Ndidutu hivi. Ila wewe ni dutu eh.
Ulo huo.
Haki ya Mungu. Ila na wewe mdogo wangu na wewe, hebu acha zako hizo.
Kwa hiyo dada na mimi utanipeleka Kongo?
Nitakupeleka.
Mimi ndani nina 50,000, nauli si 50,000 nani?
Nauli sio 50,000, nauli ni kubwa, nauli ni ndefu.
Kaka be.
Labda uuze na viazi vyako vile ulivyoweka stock kule ndani.
Ufiweni. Da wewe.
Sasa sikia mimi hapa. Unajua kaka? Ndio niliwamisi, nimefurahi kurudi nyumbani, lakini ujue mimi kitu kinaniumiza kakaangu. Kanipa mawazo kweli.
Kiki kangi. Nini tena kinakuumiza dadangu?
Hivi Bruno.
Naam.
Unamfahamu Anet?
Anet? Kesi ishakuwa ngumu. Hii kesi ishakuwa ngumu. Asante Mungu. Bora dada umekuja. Huu mzigo naona ulikuwa wa kwako na ulikuwa unakusubiri. Sasa kuhusu Anet dada. Anet bwana alianza na mimi. Yule mtoto nilimuokota.
Ulimuokota?
Nilimuokota. Sawa.
Sikiliza vizuri dada. Nilikuwa napita njiani nikamkuta chini ya mti analia. Si msaada ukaniponza, nikasema ngoja nimchukue. Anasema mama yake hamjui, kwao hakujui. Nikamchukua nikampeleka kala chakula mgawani. Kwa kumpeleka sielewi. Hii kesi mwenyekiti ameshindwa, afande askari ameshindwa. Kwa hiyo bwana, yule mtoto amesema sina shida na wewe, nina shida na dada yako. Sasa huyo Aneti, sasa Aneti dada, sio Aneti, ni nyoka yule.
Ni nyoka?
Oho, unia nani? Yule Aneti dada ni nyoka. Kwani dada, ushawahi kuwa na mtoto?
Hapana, sijawahi kuwa na mtoto.
Ushawahi kutoa mimba labda?
Aneti mtoto wa Ilela na jini nyoka mtoto.
Nani mama, bado hauamini kwamba mimi ni mwanao?
Wewe mtoto. Hivi kwanza nani aliyekuleta hapa nyumbani?
Nimeingia kwa uwezo wangu binafsi.
Eti nimeingia kwa uwezo wangu binafsi. Yaani we mtoto, laiti yani ungekuwa ni mkubwa kidogo, ningesema labda umevuta bangi. Ndio maana unakuwa hivyo. Au mamako amekuchanganyishia mboga kwenye bangi kwenye mboga. Eh? Sasa kabla sijachukua fimbo nikupige, yani nikupige mpaka nikupige tena uchanganyikiwe. Naomba utoke.
Sitoki.
Nimekwambia utoke.
Sitoki. Usinikimbie, mimi ni Aneti.
Sawa. Lakini mimi si nishamalizana na wewe?
Ndio. Nimetoka kuongea na dada yako.
Malizana na dada.
Dada yako amegoma kunisikiliza. Nitakachomfanya atajuta kuzaliwa.
We nini?
Nimekutana na Aneti.
Ehe.
Ametoa vitisho dada.
Kwa hiyo unaviogopa hivyo vitisho vya Aneti?
Dada, Aneti anaonekana amekuja na ujio mpya.
Mimi simuogopi wala nini, kwa sababu mwenyewe nimekutana naye. Na hivyo vitisho alivyokupa wewe mimi mwenyewe kanipa. Ila mimi sitingishiki wala hanishitui.
Dada, umuogopi mtoto mdogo anabadilika kama nyoka unasema umuogopi?
Wewe, hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo. Eti mimi nianze kukiamini kile kitoto kidogo kidogo kile kinitishie mimi? Hey, wewe hebu sikia, achana na Aneti kabisa, achana naye kabisa.
Dada, nengu lonji. Mimi simu.
Hivi wewe Aneti akusumbue kichwa? Eh? Akusumbue kichwa Aneti? Sasa mimi mwenyewe nimeamua kama iwe na iwe tu, sivyogopi vitisho vyake, sijui ni Aneti, sijui nini. Subiri inyeshe tuone panapovuja.
Dada.
Aneti, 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 Aneti. Wewe kama naingia kula ingia, chakula kiko mezani hapo. Mimi natoka.
Nengu lonji.
Eh bwana, usinitishe wewe.
Nengi suburi.
Wewe usinitishe.
Tena.
Nilikwambiaje?
Samehe. Naomba nisamehe Aneti.
Umeamini kwamba mimi ni mwanao? Nakufanyia adhabu kidogo.
Hapana Aneti, naomba nisamehe. Naomba nisamehe Aneti. Macho yangu. Macho yangu. Jamani sioni. Jamani sioni. Macho yangu. Macho yangu. Jamani sioni, jamani mwe. Aneti hapana, rudisha macho yangu. Aneti. Rudisha macho yangu Aneti. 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 Jamani msaada. Msaada jamani mwe. Jamani msaada. Aneti wewe. Msaada jamani. Jamani msaada. Unayepita. Msaada kaka. Kaka. Msaada. Msaada kaka.
Wewe ni nani? Nini tena dada?
Kaka naomba nisaidie mwe.
Wewe ni nani?
Mimi ni dadake Bruno.
Ai. Wewe ndo dadake na Bruno? Ndio lokuaga wapi Kongo? Alinisimulia.
Nisaidie. Nisaidie kunipeleka nyumbani kaka.
Hapo mpatwa na nini?
Ni story ndefu, naomba nipeleke nyumbani.
Ah. Maana wewe ndo mama Aneti. Ah. Sasa kwa Bruno siwezi kwenda, najua shida nayopata pale. Kwa mimi siwezi.
Kaka.
Ah.
Nisaidie kufika nyumbani.
Cha Bruno kianeti. Kilimfukuza Bruno. Mama leta ofisi maana imekuadhibu.
Nisaidie kakaangu.
Sasa mama, hili tatizo mpaka tulipofikia hapa ishakuwa zito tayari. Kwa sababu ninavyoangalia kuna uwezekano wa kutafuna familia yote.
Ni sawa mwanangu, lakini hivi vitu vimekuja kiajabu ajabu, kimuujiza muujiza. Mimi nilikuwa naona labda tumtumaini Mungu, maana mimi nasali, kwa maana napenda mambo mengi sana kumwachia yeye.
Mama, yule mtoto anachodai, kwanza anadai mimi ni mama yake, na wakati huo mimi sikumbuki kabisa kama kwenye maisha yangu nishaikuwa na mtoto. Hakuna kitu kama hicho mama. Afu pia eti anadai kuishi na mimi. Sasa mimi mama, nawezaje kuishi na mtoto ambaye sijui background yake ya maisha yake yapoje? Siwezi mama. Mimi naombeni tu mnisaidie nipone mama yangu. Au wewe unapenda kuniona nikiwa kwenye hii hali mama? Mimi naumia.
Ni kweli mwanangu, lakini mimi kwa mambo ya waganga sijazoea mwanangu. Mimi nimezoea mambo yangu yote linatokea ili natakiwa nimuombe Mungu. Maana Mungu ndio kila kitu. Umeelewa mwanangu? Kwa waganga, mganga naye ni mwanadamu kama sisi wenyewe. Lakini Mungu ni Mungu tu. Sawa mwanangu, natakiwa tumwachie Mungu, tumtumaini Mungu. Huyu ndio maana nilikuwa nataka mimi nimpeleke kwenye maombi.
Ulosa upo sahihi. Sasa mama, ndio na damu yako. Yaani mimi ninavyoona huko kanisani tutakesha sana mara maombi. Tutamaliza manabii wote kina Gabriel, kina Yesu kwa mbele. Mimi nilikuwa nina wazo. Nitaule liwazo, nitoe wazo moja kwa mtaalamu, maana ili wazo ili tatizo hili linavyoendelea ni kama kuna tunaweza tukasaidiwa labda kwa mtaalamu nini. Kisema kanisa upo sahihi, lakini sasa ninavyoangalia process wachungaji
Hamna mwanangu, mimi nafikiri hiyo hali naipenda. Mtu anapenda matatizo. Mimi hiyo hali siipendi mwanangu. Ila ndio maana nimesema nitakupeleka kwenye maombi. Tutaenda kwenye maombi. Tutaomba tu, Mungu ni mwema atakusaidia mwanangu. Na utapona, utakuwa vizuri tu. Sawa mwanangu.
Mimi Naona mimi niwaache muone mnajadili vipi, lakini mkiona inawafaa hicho nilichokisema mimi mkifanyie kazi, kinaweza kikawasaidia.
Unajua ma, nimekuwa hapa nimekala sana. Nimekaa tangu juzi, nimekaa huku kwako kwa nyumba yako, nataka jua eh? Nimekuja kumuona peti yangu, peti ya kupo. Afu mimi nimekala tu hapa leo siku ya tatu. Mkongo anangoja watu kule wamefisha funga matarumbeta, unajua ile naimba matarumbeta wanapiga piga ile ngoma. Wamekaa kule muda siku ya tatu, leo wanangoja mimi ndakwenda kule. Lakini hakuna kitu nimekuja kuona hapa. Peti hakuna.
Kwa hiyo unaona mimi kwamba nimefanya ni makusudi. Mimi nahangaikia mtoto wangu apatikane, wewe unakuja unanipigia tu makelele, unanipigia kwa unafikiri mimi haya matatizo mimi nimeyapenda? Mimi mwenyewe sijayapenda haya matatizo. Wewe unafikiri mimi siumii juu ya mtoto wangu?
Sio kupenda mama, sio kupenda. Mtu yenyewe iko wapi? Eh? Siku ya tatu nimekaa mu nyumba yako humu, nimekaa hakuna kitu. Ukwe mpilipili kwangu wakati mimi nimetoka Mkongo leo nimekuja Mutizedi kuchukua chombo yangu iende peleke nyumbani.
Mimi mwenyewe nashughulikia mtoto wangu apatikane. Mtoto wangu siku ngapi amepotea apatikane. Na toka umekuja wewe utafikiri ndio umeleta matatizo katika familia yangu. Mara linatokea hili, mara linatokea hili, mara hili, mara hili, ueleweki. Inaonekana kama nyie Wakongo ndio mmeniletea matatizo haya. Mimi sitaki kabisa alafu.
Alishema babu Shanshula Pupeti. Mtu ya TZ ongo sana afu tapeli tapeli ndio nakuja kujua leo.
Kwa mimi ndio nakutapeli wewe kwamba nimeozesha mahali pengine.
Hii hapa mimi nimeisha pigwa juu juu, hii nimeisha tapeliwa, hakuna kitu inaendelea hapa.
Hakuna kupigwa juju wala nini.
Hii ndio imepigwa juu juu.
Hamna, mimi nashughulikia tutafute. Baada ya kusema tukae chini tutafute binti yangu amepotea, wewe unaanza tu mambo yako mengine mengine, yani hata sikuelewi kabisa. Na hisi kama wewe ndio unaniongezea matatizo mimi. Mimi sitaki matatizo.
Na kala mtafuta wapi mutize humu? Na hii njia gani na kwenda kuya tu hapa juzi ilipotea. Kuya tu juzi.
Kwa hiyo unanifokea kwamba wewe ndio una uchungu kuliko mimi. Miezi 9 nimemweka tumboni yule. Ulinisaidia wewe?
Sio tu miezi 9, hata mimi mama yangu aliniweka miezi 9 humo, nimekala humo miezi 9.
Unaweza kukuta mama yako hapati shida kama ninavyopata mimi na huyu mtoto wangu.
Atapatia shida wapi? Kufa aisha kufa na pressure. Kala tu kutapeli makuta ya watu. Mtu kuja hapa toa mali, kuja hapa toa mali. Kala tu kutapeli makuta ya watu. Kama mshanipiga msheme basi shimupo kwenu, mnalingia liji yenu, mtakuya kule Kongo kule. Ndapiga kichwa ya mtu risasi, kichwa ya mtu risasi yote kufa.
Nani aje kwenu kule?
Mtakuya.
Siwezi, nani aje kwenu?
Iko siku mtakuya.
Mimi nije kwenu? Hatuna shida hiyo, hatuwezi tukaja huko.
Lakini iko siku mtakayaga.
Hatuwezi kuja kwenu sisi.
Mnalinga mko kwenu.
Sio.
Mnakuja ati kunitapeli mimi mtu ya watu, mimi mtu ya Mungu, mtu sina makosa.
Hatuwezi tukaja kwenu, tuje kufanya nini kwenu kule?
Mtoto ya Zambia, nimekosea nini? Nimekosea nini mimi?
Sasa kwenu tuje kufanya nini sisi?
Ndio sio nilikuja kufuata peti.
Wewe ndio una shida umekuja kwetu. Sisi hatuna shida ya kuja kwenu huko.
Hakuna kwenda, hakuna shida.
Hatuna shida sisi.
Iko siku mtakuya, mtakuya na
Hatukuji. Hatuji. Bruno, dadako hajalala ndani leo. Sasa sielewi, maana siku ya nyuma hii alipata tatizo macho, akawa haoni macho siku mbili tatu hizi. Sasa hapa nashindwa kuelewa kwamba labda atakuwa Aneti amemchukua au amepotea kwa sababu haoni macho, amepotea njia ya kurudi nyumbani. Hapo nimeshindwa kuelewa mpaka saizi hapa.
Anasumbuliwa na macho. Kwani mama, dada sasa alikuja mzima kabisa?
Alikuja mzima ndiyo, lakini sasa toka juzi siku ya tatu leo haoni macho.
Kwa hiyo mama, kweli mtu anaumwa toka lini ndo unakuja kuniambia sasa hivi mama?
Sasa mimi nilishindwa kukuambia, nikajua utakuja, utakuja, nikakuta hujaja. Sasa nikajua si ni mtu yupo, utamkuta yuko tu hapa hapa. Nimefanya maana siku mbili hizi nilikuwa nimetingwa, nikawa nampeleka kwenye maombi kule kwa yule mchungaji nani kule chini. Nimeshinda juzi jana. Leo jana jioni nikakuta hayupo. Katika kutoka toka akatembea tembea kazunguke zunguke, mara hakurudi tena. Sasa leo asubuhi itakiwa niwahi naye kwenye nini? Kwenye maombi. Jana hakurudi mpaka saizi asubuhi nashindwa hata namtafutia wapi. Nimezunguka zunguka hapa mtaani mtaani nimeshindwa kumpata. Sasa na bora ulivyokuja hivi, sisi tufanyeje hapo?
Kwa hiyo haoni kabisa yani.
Haoni kabisa, yani anatumia fimbo hivi, hata ukisema nimevaa nguo hii ina rangi gani, haoni kabisa. Hawezi kukutambua hata kwamba wewe ni nani, ila sauti anaitambua. Ila macho kwamba wewe umevaa ni nguo gani au umevaaje saizi hapo, haoni kabisa mwanangu.
Sawa. Sasa mama, wewe hili jambo niachie mimi.
Sawa sawa.
Mimi nitajua cha kufanya.
Ila unapofanya jambo lolote lile, naomba unishirikishe mwanangu, sawa? Usifanye jambo lolote bila kunishirikisha.
Usijali, wewe umenishirikisha. Mama, wewe usijali. Mimi nitajua nafanyeje.
Naomba unishirikishe, usifanye jambo lolote bila kunishirikisha.
Dada yangu atapatikana, mimi nitajua nitafanyeje mama.
Ila nakuomba tena lingine. Naomba umtangulize Mungu kwenye ile. Sawa?
Sawa mama, usijali.
Mtangulize Mungu maana Mungu ndio kila kitu. Sawa? Mimi mwenyewe hapa nataka nitoke hapa niende kule kwa mchungaji nikajaribu kufanya maombi niangalie itakuweje.
Usijali mama. Sawa mama, wewe usijali. Mimi mwenyewe nalihangaikia huko, wewe usijali. Dada yangu atapatikana.
Sawa. Ila naomba usifanye jambo lolote, lazima unishirikishe.
Sawa mama, usijali mama.
Haya mwanangu, sawa.
Nimemficha kwenye pango, lakini naona anateseka sana. Na kama ni mama yangu, si bora nimwachie? Sawa. Je, naruhusiwa kuishi naye? Nitamrudisha duniani, lakini mimi nitarudi ujinini. Sawa. Bibi, mimi ni Aneti. Usimtafute mwanao, niko naye. Mwanao alinitoa tumboni mwake nikiwa na miezi 7. Yote kwa sababu alipishana na baba. Adhabu ndogo nimemsamehe. Kwa hiyo usimtafute.